Na mtazamaji, karibu kwa Mbiu ya KTN. Mimi ni Mary Atwoli. Mumo Faith Kawi wa shule ya Karimaini ndiye mtahiniwa bora wa KCPE mwaka 2020 baada ya kuzoa alama 433. Nafasi ya pili imechukuliwa na Wesonga Yuvet Nanzala wa shule ya Chogoria na Murithi Angel Gakenia wa shule ya wasichana ya Maseno walizoa alama 432 kwenye matokeo ambayo yametangazwa alasiri hii. Waziri wa Elimu Profesa George Magoha amesema kwamba matokeo ya mtihani huo yanadhihirisha kinyume na matarajio ya wengi. Mtazamaji, awali wengi walihoji kwamba matokeo ya KCPE mwaka 2020 yatakuwa duni kutokana na hatua ya watahiniwa kuwa nyumbani kwa kipindi kirefu kutokana na janga la corona. Waliofanya mtihani huo ni wavulana 50% na wasichana 49%, idadi ambayo ongezeko la watahiniwa 98,000 ikilinganishwa na mwaka 2019. Kulingana na Profesa Magoha, watahiniwa wote wa KCPE watapokea matokeo yao. Naam, Shadrack Miti, najua umekita kambi huko, umeyasikiza yote matokeo haya, na basi kwenye lugha ya Kiswahili, najua umetufahamisha kwenye lugha ya Kiingereza, tueleze matokeo haya yamekuwa vipi hasa ambayo tumesema tukilinganisha na matokeo ya mwaka 2019, ikizingatiwa kwamba wanafunzi wamekuwa nyumbani wakati mrefu sana kutokana na janga la corona.
Na Mary, ni kwamba jinsi ilivyotarajiwa, haswa tukizingatia kwamba kabla ya mtihani wa KCPE palikuwepo na ile majaribio ambayo ilikuwa imeandaliwa pindi tu watoto waliporejea shuleni kufuatia likizo ndefu iliyosababishwa na janga la corona. Na kwa hivyo matokeo ya majaribio yalikuwa kwamba wanafunzi wengi wa darasa la 8 na vile vile wenzao wa grade ya 4 walianguka zaidi. Na kwa hivyo hali hiyo ikazua hofu kwamba matokeo ya mtihani wa KCPE ambao sasa yametolewa leo haingekuwa bora. Hata hivyo, kulingana na taarifa ambazo zimetolewa na matokeo ambayo yametangazwa na Waziri wa Elimu Profesa George Magoha muda mchache uliopita, ni kwamba hapaja kuwepo tofauti yote ikilinganishwa matokeo mwaka huu ama mwaka 2020 na miaka mingine mitatu iliyopita. Kwani kulingana naye jinsi ambavyo watahiniwa wamekuwa wakiandikisha matokeo, namna ambavyo wamekuwa wakikabiliana na masomo tofauti tofauti na matokeo ambayo yamekuwepo kwa jumla hayajakuwa mbali zaidi. Na kwa hivyo kwa mujibu wa Baraza la Mitihani nchini na Wizara ya Elimu ni kwamba licha ya changamoto zilizokuwepo zilizosababishwa na lile janga la corona ikavuruga mtiririko wa masomo, kwa kuwepo na kufungwa kwingi kwa shule ambazo zilifungwa zaidi kwa muda mrefu, lakini matokeo yametoka katika hali ya kinyume kabisa, kwani matarajio ya wengi yalikuwa kwamba tuambiwe labda mtahiniwa wa kwanza amepata alama 400 kurudi chini au 300, lakini ikawa kwamba mtahiniwa wa kwanza amepata alama 433. Na kwa hivyo tukaarifiwa kwamba kwa kulinganishwa na miaka miwili mitatu iliyopita bado mfumo ni ule ule tu wa matokeo, na kwa hivyo haipo tofauti kubwa kabisa, na ndio maana Baraza la Mitihani na Wizara ya Elimu wanasherehekea. Mary.
Shadrack Miti, tumearifiwa kwamba shule za kibinafsi zimefanya bora zaidi kuliko shule za umma. Pengine ni sababu ipi ambayo umeitoa?
Japo waziri hakuangazia zaidi ni tatizo lipi lililokuwepo, lakini sote tunafahamu kwamba kwa kipindi kirefu ama kwa muda mrefu tumekuwa tukielezea changamoto zilizopo ambazo huziandama haswa zile shule za umma, hasa katika mazingira ya kuendesha elimu na masomo katika majira ya COVID-19. Na kwa hivyo sote tunafahamu kwamba kwa sababu ya ukosefu wa rasilimali na changamoto za ukosefu wa vifaa vinavyostahili, shule nyingi zaidi za umma zilikumbwa na changamoto haswa katika ule uendelezaji wa masomo katika njia ya mitandao na mipango yote ile ya kuendesha vipindi vya masomo. Lakini ikawa kwamba shule nyingi za umma za binafsi, kwa sababu ya rasilimali na uwekezaji mkubwa ambao wameweka katika vitengo tofauti kuhakikisha kwamba masomo inaendelea pasi na tatizo lolote, ikawa kwamba iliwatia katika nafasi bora ya kufanya vyema ikilinganishwa na wenzao wa shule za umma. Na kwa hivyo licha hayo tunaweza sema kwamba hali ama msimamo wa waziri wa elimu ni kwamba ndio kumekuwepo na changamoto, lakini matokeo ya shule za umma hayakuwa mabaya sana ikilinganishwa na wenzao katika shule za binafsi. Mary.
Na vile vile tuzungumzie umri wa watahiniwa kwa sababu imesemekana kwamba watoto 12,000 Wameonekana kufanya mtihani huu na wako chini ya umri ambao unahitajika. Je, wanafunzi hawa itakuwa ni vipi kwa sababu wako chini ya umri ambao unahitajika wa kuingia katika kidato cha kwanza?
Mary, wajua wakati uzinduzi ama mfumo wa CBC ulipokuwa ukiendelea ama mchakato wa kuzindua mtaala mpya wa elimu CBC, baadhi ya mambo yalikuwa yakiangaziwa ni umri wa watoto wanastahili wajiunge na shule wakiwa na umri upi, na kwa hivyo ikawa kwamba watoto wengi, matarajio ya wengi ikawa ni kwamba mtoto anapokamilisha elimu ya shule ya msingi ni lazima awe amefikisha angalau miaka 14. Lakini sasa huu umri wa miaka 12 kwa mujibu wa sera za elimu nchini upo chini zaidi. Hata hivyo, ikizingatiwa kwamba tayari wamekwisha ufanya mtihani wao wa KCPE, wanachokisubiri ni kujiunga na kidato cha kwanza na kisha baadaye watayakamilisha masomo yao ya kidato cha nne au ya sekondari baadaye katika kipindi cha miaka 4. Na kwa hivyo kitakachofanyika ni kwamba tofauti na wenzao ambao wamekamilisha masomo yao ama mfumo wao wa elimu ya msingi wakiwa na umri mkubwa kiasi, wao watakuwa na nafasi ya kuyakamilisha masomo yao mapema kiasi. Na kwa hivyo serikali haijasema lolote kwamba elimu yao itavurugwa, ila inaangazia bado sera ya elimu ni kwamba lazima watoto wanapojiunga na shule waanzie umri fulani, ili wanapokamilisha masomo yao ya shule ya msingi wao wamefikisha umri fulani, na kisha wanapokamilisha masomo yao ya sekondari pia wao wamefikisha umri fulani. Hata hivyo mambo yatabaki hivyo kwamba wao vile vile watajiunga na kidato cha kwanza ifikapo mwezi Julai mwaka huu.
Naam, Miti, tueleze kuhusu kiwango cha udanganyifu wa mitihani ikilinganishwa na miaka ambayo imepita. Je, mwaka huu umekuwa vipi?
Ni muhimu tubaini kwamba mwaka huu wa 2021 ni mwaka wa tano tangu kuniradhi tangu serikali ianzishe mabadiliko mengi zaidi katika mfumo wa kusimamia mtihani na usahihishaji. Nakumbuka kuanzia mwaka wa 2016 kurudi nyuma palikuwepo na visa vingi sana vya udanganyifu, ila kuanzia mwaka wa 2016 ama 2017 baada ya serikali kutia mikakati ya kukabili na kudhibiti matukio ya udanganyifu, visa vimekuwa vikipungua. Na kwa hivyo katika mwaka huu hata tukizingatia matangazo ambayo yamekuwa ikitolewa, hapaja kuwepo na visa vingi zaidi vya udanganyifu. Na kwa mujibu wa takwimu zilizotolewa kwenye taarifa ya matokeo ya mtihani ambao umetolewa muda mchache uliopita, tumehesabu kwamba ni visa 12 pekee vya udanganyifu vilivyoripotiwa katika mtihani huu. Tumearifiwa kwamba palikuwepo na watu watano waliojifanya kuwa watahiniwa ili hali hawakustahili kuwa watahiniwa, na kisha wapo watahiniwa 7 vile vile ambao walipatikana na hatia ya kujihusisha katika udanganyifu. Ila la muhimu ni kwamba tofauti na awali ambapo yeyote aliyepatikana na hatia ama mtahiniwa yeyote aliyepatikana na hatia ya kushiriki udanganyifu matokeo yalifutiliwa mbali. Mwaka huu serikali imetangaza kwamba watahiniwa wote ama wanafunzi wote watayapokea matokeo yao, iwe walishiriki udanganyifu ama hawakushiriki, lakini adhabu zao zitafuatia baadaye. Lakini la msingi ni kwamba wote watayapokea matokeo yao.
Na mwenzangu Shadrack Miti, naona sauti yako kidogo inakusumbua kutokana na kuongea sana. Pengine nikupe mapumziko upate kunywa maji kidogo na kujipumzisha kidogo, tukiwaangalia ama majina ya wanafunzi ambao wamepata alama ya juu zaidi kuanzia wa kwanza hadi wa 15 kwenye lugha ya Kiingereza tutasema the top 15. Na mtazamaji wa kwanza kabisa ni Mumo Faith ambaye amepata alama 433 akifuatiwa na Wesonga Nanzala na alama 432 akifuatiwa na Murithi Angel G akiwa na 432, Wanyonyi Samuel 431, Castro William akiwa na alama 431. Na wa sita alikuwa ni Tarus Morin 431, Kipkurui A akiwa na 430 akichukua nambari ya saba. Ya nane akiwa ni Mwangi Margaret 430, Dennis Omondi 429, nambari ya 10 akiwa Kiogoro Joyce akiwa sawia na alama 429.
Nambari ya 11 ni Daniel Mboya 428 na 12 ni Njenga Mwagambo akiwa na alama 428. Nambari ya 13 ikiwa ni Jeff Mutungi 428 na 14 ikiwa ni Polycarp Kioni 428 na nambari 15 ikiwa ni Debra Zawadi akiwa vile vile na alama 428. Mtazamaji, hao ni wanafunzi ambao wamechukua nambari ya kwanza hadi nambari ya 15 kote nchini. Kama nilivyosema kwenye lugha ya Kiingereza tunaweza waita the top 15. Na mtazamaji, tupate mapumziko mafupi mno na kisha turejee na taarifa zaidi. Usiende mbali.